Mtazamaji wa Kishamba TV, ni kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans. Nimekuja kuzungumza na mkongwe wa soka wa klabu ya Yanga. Huyu ni Saidi Maulidi, mchezaji wa zamani wa Young Africans, atupatie maoni yake kuhusiana na timu ya taifa kesho ikishuka dimbani dhidi ya Ethiopia. Karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Chama huyu kama kweli atasajiliwa Young Africans, basi tutaona balaa kubwa sana. Jicho lako liliona mbali.
Ni kweli ni kitu ambacho kiko wazi na uzuri kwamba mpira ni kitu hakichezwi chumbani, kinachezwa hadharani na kila mtu anaona. Na ukiangalia kwamba sasa hivi standard hata mechi hii ya kwanza tu ambayo Yanga wamecheza, unaangalia kwamba mtu anafurahia kufungwa goli mbili. That means kwamba unaona kwamba yale tuliyokuwa tunazungumza ndio yanatokea sasa hivi. Naam.
Unadhani kitu gani ambacho kimeongeza ubora wa Chama baada ya kujiunga na Young Africans? Ni wachezaji ambao wanamzunguka ama pia mwalimu pia amemuongezea ubora?
Mimi nafikiri cha kwanza ni mwalimu, ni aina yake ambayo anataka timu icheze na pia na wachezaji wanaomzunguka hao ndio wamezidi kuboresha ubora wake. Na mfano kwa sababu by professional mimi ni mwalimu pia, lakini sisi walimu waka tunaangalia mechi na mechi pia. Kuna mechi ambayo tunaweza tukasema tukimtumia mchezaji fulani atakuwa yeye ndo atakuwa na impact kubwa. Lakini naamini kwamba Chama sasa ujio wake, kuna zile mechi ambazo zilikuwa kama zinaleta ugumu ugumu, watu wanavyokuwa wanapaki basi, sasa yeye anaweza kuwapunguza pale, kutana akina Pacome, akina Aziz Ki, mambo yanaenda vizuri.
Chama huyu anaonekana kuwa na kasi. Unadhani kitu gani ambacho kimeongezeka kwake? Kitu ambacho alipokuwa huko alipotoka watu walikuwa wakimpigia kelele, Chama hana kasi, hakabi, timu ikiwa inashambuliwa hafanyi chochote.
Nafikiri ni falsafa ya mwalimu. Na tuliwahi kuzungumza tena kwamba ukiangalia tofauti wa Nabi na Gamondi ni kwamba Gamondi yeye amezidisha kitu kama speed na ameweka kwamba wachezaji wake lazima wawe wako vizuri, yani kiutimamu wa mwili, na yeye anapenda mpira wa kasi na anakuwa kwamba ukiwa kwamba unatumia mpira wa kasi, that means kwamba uwe na uwezo mpinzani anapochukua mpira asichukue, asikae nayo muda mrefu muweze kugain ile possession. Nafikiri ndio inachoonekana. Kwa hiyo lazima kasi itatumika pale na hicho ndio tunachokiona kwa Chama sasa hivi.
Utajiri wa wachezaji wengi eneo la katikati, wakina Chama, wakina Aziz Ki, wakina Pacome, hii inaisaidia vipi Young Africans? Pengine ndio kitu ambacho kinawafanya pia Young Africans wanazidi kuwa bora.
Tuseme katika mpira, yani kuna eneo ambalo linakuwa lina bato na bato kubwa inakuwepo pale katikati. Ndio tunasema kwamba pale ndo moyo wa timu upo pale katikati. Kwa hiyo unapokuwa na watu ambao ni bora, mashuhuri pale katikati, lazima na timu yako itakuwa nzuri. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kinachangia kwa kiasi kubwa kuona ya sasa hivi Yanga inazungumzwa tofauti na kipindi cha nyuma, kwa sababu imeboresha sana pale katikati.
Bado umeshikilia kauli yako ile, safari hii moto utakuwa mkubwa zaidi mwaka jana.
Mimi naamini hivyo kwa sababu tumejaribu kuangalia ni mechi kadhaa zilizopita hapa, mfano kama kulikuwa ngao ya hisani. Yaani nimeona kama kuna wapenzi wa Simba walifurahi kufungwa goli moja na Yanga. Sasa hiyo uangalie standard ya Yanga iko sehemu gani. Tumeangalia juzi walivyorudi kwenye ligi, yani Kagera kufungwa goli mbili, kocha anaona kwamba yani amecheza vizuri, kwamba yani ina maana alikuwa anaona kwamba yeye ni wa kufungwa labda zaidi ya mbili. Kwa hiyo timu inapofungwa labda mbili, inafungwa goli moja au ukipata draw, yani unaona kwamba wewe umeshinda, yani unaona umeshinda Yanga. Sasa kwa hiyo naiona Yanga yani ipo katika standard ya juu sana.
Tumtazame Clement Mzize, mshambuliaji huyo wa Young Africans, lakini pia kwa timu ya taifa. Wengi wakisema kwamba kwa misimu kadhaa ijayo atakuja kuwa tegemeo katika kikosi cha timu ya taifa. Hilo linawezekana mara baada ya kina Mbwana Samatta na Msuva kuonekana kama generation yao sasa inakwenda kumalizika.
Bila shaka hilo linawezekana na tushazungumza sana kuhusu Clement Mzize. Ya, nafikiri kwa kupata mchezaji mwenye kimo kama cha kwake na kuwa na bahati pia na kuja kufundishwa na makocha wakubwa kama vile wakina Gamondi, mimi nafikiri ni tegemeo la taifa kwa sasa hivi. Na ukiangalia sasa hivi value yake imekuwa ni kubwa sana, kama tunavyosikia kwenye mitandao, ashakuwa mtu mwingine, kwa sababu wapo watu ambao mpaka uje upate labda thamani ya Mzize sasa hivi wana struggle within labda miaka mitano sita, ndio naona mtu anakuja kuibuka labda anakuwa labda wa thamani kubwa, lakini yeye hajawa na muda mrefu. Tuseme kwamba yani ni potential ya taifa. Mungu amempa tu baraka zake, basi ni yeye kuitendea na kuisamini.
Tuitazame timu ya taifa kesho inashuka dimbani dhidi ya Ethiopia. Unaweza kuwa mchezo wa namna gani na Tanzania tunaweza kujinasua ama kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani?
Mimi sina wasiwasi na kikosi cha Taifa Stars kwa miaka hii karibuni, kwa sababu imekuwa tofauti na miaka yetu. Miaka yetu kidogo ulikuwa kama yani kuqualify kwenda AFCON kama ilikuwa ni big issue, lakini kwa miaka hivi karibuni ni kitu ambacho tumekuwa tukienda. Sasa hivi nafikiri cha kufikiria ni kwamba tukifika kule basi tuweze kufika hatua nyingine, sio tena ya kuqualify kwenda. Mimi sina mashaka, japo sasa hivi tuseme hawa Ethiopia nao wameibuka tena tofauti na miaka ya nyuma. Ile miaka wa timu zilizokuwa za kwao zilizokuwa zinavuma sasa hivi zilikuwa kama zimeshuka, lakini sasa hivi wamerudi kwa sababu wamechukua, nasikia timu ya wanawake imechukua ubingwa wa CECAFA, ule wa CECAFA timu ya wanawake, na kuna timu yao ile ya ambayo itacheza na Yanga pia kwenye hatua ya CBA, kwenye timu ya nani hatua ya inayofuata. Na kacha ya Waethiopia ni watu ambao wanapenda sana kupiga pasi. Kwa hiyo nafikiri kwa hilo na sisi kwa sasa hivi hatuna wasiwasi kutokana na ligi yetu imekuwa ipo juu na wachezaji wetu wamekuwa wako juu na wengi ambao ndio wanacheza kwenye hiyo ligi yetu ambayo imetupandisha sasa hivi katika ubora wa Afrika. Bila shaka naamini tutawaondoa tu kwa magoli ya kutosha, mimi naamini.
Watanzania hawaishiwi wasiwasi kuhusiana na wachezaji ambao wameitwa na kocha Hemedi Morocco. Wewe kama kocha mtaalam, ukiitazama aina ya wachezaji ambao wametajwa, unaamini wanaweza wakatusaidia kitu katika michezo hii miwili ya Ethiopia na Guinea?
Mimi sina wasiwasi yoyote na nafikiri kwamba unapokuwa umepewa responsibility ya kuwa head coach wa national team, kuna vigezo ambao unaweza unaviangalia na unaviangalia ni kutokana labda na mchezaji namna anavyocheza. Mimi sina wasiwasi hata kidogo, naamini kwamba selection imekuwa ni nzuri. Cha msingi tu ni kuweza kuisupport, unaona eh? Kwa sababu national team haiwezi kawa kwamba kila ninayemtaka mimi kwa muono wangu aweze kuitwa, hapana. Lazima ni kocha mtu ambao wamepewa jukumu hilo wafanye kazi yao. Sisi kinachobaki kazi yetu sisi wa pembeni ni kumsupport tu na tusapoti na timu iweze kupata matokeo. Na mimi bila shaka nafikiri kwamba tutaweza kupata matokeo, na mimi mwenyewe Mungu akinijalia salama nafikiri nitakuwepo hapo kesho. Naam, tukijaliwa.
Tahadhari gani Stars wanapaswa kuingia nayo kesho katika mchezo dhidi ya Ethiopia?
Tusidharau sana nini udogo wa nchi. Hicho yani ndio tahadhari ambayo inabidi tuchukue. Tusidharau udogo wa nchi kwa sababu watu wengi wanakuwa wanachukulia labda ukubwa wa nchi ndio ubora wa soka. Hapana. Ubora wa soka unategemea na mikakati ambayo timu labda yani nchi ambayo inakuwa imejipangilia. Na Ethiopia tumeangalia kama nilivyotaja hapa nyuma kwamba timu zao za wanawake umeona ambao sisi tulikuwa tumezoea timu zao za kutoka Tanzania kwa wanawake ndio tulikuwa tunaenda tunajipigia tu. Lakini umeona this time imekuwa tofauti. Yani timu iliyotuwakilisha imechukua nafasi ya tatu. That means kwamba unaangalia wengine nao wanaona kwamba hao wanatupiga vipi. Kwa hiyo hiyo ndio tahadhari ambayo inabidi tuchukue. Hatuwezi kwenda kwa kuunderrate kwamba labda ni wadogo wa Ethiopia, sijui ni vitu vidogo vidogo, manake wana mili midogo midogo, hapana. Mpira ni kwamba tunaangalia wenzetu wamewekeza vipi na sisi tuko vipi, tumuheshimu kama mpinzani. Kama yani tunasema kwamba ile bomu ambayo unaweza kupiga sisimizi, basi yani akiwa ashakuwa adui basi itumie. Na bila shaka tunaomba Stars wasituangushe hapo kesho. Yani uwezo wao wote waweze kutumia, kama wanaweza kutumia labda na Morocco, wanaweza kutumia labda na Tunisia, wanaweza kutumia labda na mataifa yale ambayo tuseme yana majina makubwa.
Tumalizie kwa kutazama hamasa ya Stars ilivyo kwa hivi sasa, kwa miaka hivi karibuni na kipindi kile, hamasa hii iliwahi kuwepo ama mambo yalikuwaje?
Kipindi chetu hamasa ilikuwa nafikiri ndio ilianzia pale. Nafikiri ndio ilianzia pale kwa sababu so far nyuma hapo watu walikuwa hawana mwamko sana wa timu ya taifa. Na watu walikuwa wanaona yani mara chache kuvaa jezi ya timu ya taifa. Walikuwa wanavaa tu jezi zao za timu zao unavyozijua, Simba, Yanga kama hivyo. Lakini sasa hivi mwamko upo na tumeangalia kwamba mkuu wa idara ya mawasiliano wa TFF ameweza kualika pia yani wasemaji wa vilabu hivi vikubwa, wamealika wasanii, wamealika yani ili waweze kutoa hamasa kwa watu. Yani ni watu ambao wapo kwenye wana ushawishi kwa watu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ni kizuri na naamini sisi ambao tunashawishiwa sasa ndio inabidi tuitikie tuweze kwenda kujaza uwanja, tuwasupport wachezaji wetu ili tuweze kutoka na ushindi.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie siku njema.
Haya, asante na wewe pia.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni mkongwe wa Young Africans Saidi Maulidi akitupatia maoni yake kuhusiana na Taifa Stars ambao kesho wanashuka dimbani majira ya saa 1 usiku pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Ethiopia. Ni moja ya michezo ile ya kuwania kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025 kule nchini Morocco. Kishamba TV tutakuwepo pale kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali ambazo zitajiri katika mechi hiyo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi.